Bwana Simba Sports Club wametinga fainali kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Niko na shabiki hapa wa Simba Sports Club, tuzungumzie mawili matatu katika mchezo unaofuata dhidi ya fainali dhidi ya Mlandege.
Yeah.
NANDO, kama vipi bwana?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mpo tayari kwa ajili ya Mlandege?
Yaani tupo tayari kwa mapambano. Tupo tayari kwa ajili ya Mlandege, tupo tayari kwa ajili ya fainali, tupo tayari kwa ajili ya kuchukua kombe.
Ha? Simba na Mlandege.
Yeah. Ni bonge moja kwanza la fainali. Ni fainali ya historia. Fainali ya kwanza ya zawadi kubwa na fainali ya kwanza nzuri na fainali ya kwanza ya kufungulia uwanja wa Amani Complex.
Simba mnakwenda kuweka historia.
Ya historia kubwa. Yaani historia itawekwa. Rekodi itawekwa pale. Ya uwanja mpya, kombe jipya, zawadi mpya, kocha mpya, Simba mpya.
Ha? Milioni 100.
Milioni 100 sio mchezo. Milioni 100 sio mchezo. Wenzetu walikuwa wanataka milioni 100 hiyo. Walipie nani madeni, wanasema wadaiwa. Wachezaji wao waliowaacha wanawadai wadai. Kwa hiyo walikuwa wanataka kweli hiyo milioni 100. Lakini wakasema tuchukue milioni 100, haiwezekani, hatuwezi kuipata. Bora tukimbie mapema kwa sababu wangefika finali tungekutana nao sisi. Ndio tungepiga goli 9, goli 10. Hao walio mbali na waliowashauri wajitoe au wakimbie, wamshukuru sana. Kwa sababu tungefanya kitu kibaya wale.
Una maana wamewakimbia Young Africans?
Wametukimbia, yani wamshukuru sana aliyoshauri Yanga wakimbie, watukimbie. Maana wale hawajakimbia, wale wametukimbia. Yani tungefanya kitu kibaya ambacho hakijawahi kufanya katika mpira wa miguu. FIFA wenyewe nadhani FIFA wenyewe wangetufungia sisi Simba.
Wangewafungia kwa nini?
Kitu ambacho tungefanya Yanga? FIFA wangetufungia. Wasingeweza kutuacha salama. Yanga tungefanya kitu kibaya na tulimpania, acha nikwambie tu ukweli.
Mlimpania sana.
Kombe hili la Mapinduzi tulimpania sana Yanga. Yaani sisi tulimpania kweli kweli, yani kweli kweli. Yaani kweli kweli, yani anabata ametukimbia.
Kwani NANDO, wakati mnakwenda Zanzibar mlikuwa mnaenda kushindana ili mshinde kombe au mkutane na Young Africans?
Yaani sisi cha kwanza kabisa tumemfuata Yanga pale. Cha kwanza, kitu cha kwanza kabisa. Ehe, tumpige tukio, alafu kitu cha pili turudi na kombe.
Kwa lengo la kwanza ni kumpiga Young Africans.
Yeah. Yaani kumpiga, kumfanya, sio kumpiga, kumfanya kitu kibaya Yanga. Sio
Mlikuwa mnataka mrudishe zile tano?
5 plus. Yani sisi yule alikuwa anakula goli 9. Yaani mimi sinakwambia yule alikuwa anakula goli 9. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa.
Simba hii inaweza kumpiga Young Africans 9?
Kila mchezaji mmoja pale alikuwa na goli lake, kasoro wachezaji wawili tu. Ndio yani golikipa na namba 5.
Nana?
Ndio alikuwa yani usingeweza kufunga, lakini wabaki wote wangefunga goli moja moja. Yaani kwanza namba 4 wote mpaka namba 9, namba 2 wote wangefunga. Ile namba 5 na kipa wale kazi yao ilikuwa kuzuia tu.
Mbona tarehe 5 mlishindwa kuwatandika hizi?
Tarehe 5 sisi tumefungwa goli 5. Tunajua, tulijua kabisa hizi 5 zilikuwa, tunajua kabisa 5 zilikuwa za namna gani. Na mimi nakwambia hizi 5 zilikuwa zenyewe. Kwa macho ya kawaida unaweza kuona hizi 5 za kawaida za mpira, lakini hizi 5 sio za mpira zile.
Zile tano za nini sasa?
5 za mchongo, 5 za kupuliza zile.
Yaani na hapo unasimamia hapo hapo siku zote.
Mimi nakwambia zile 5 sisi tumegundua kwani tulifungwa goli 5. Unajua tulifungwa zile goli 5. Tulipanic wana Simba, kwanza mashabiki, viongozi, wachezaji mpaka benchi la ufundi. Sawa? Yaani pale moto ulikuwa unawaka. Baadaye tukakaa chini tukaangalia tatizo liko wapi, tukajua kumbe tatizo lilikuwa nje kabisa. Nje kabisa ya timu yetu.
Mkafukuzisha mpaka kocha.
Nakwambiaje? Tulimfukuzisha. Kama kuna mtu tulimfukuzisha kupitia ile mechi, basi ujue yeye alihusika katika goli 5 zile. Yaani alihusika kabisa kufungwa sisi goli 5.
Bwana, mtandaoni mashabiki watani zenu wanasema ya Simba mmebebwa.
Simba ndiyo tumebebwa. Simba tumebebwa na Ali Salim, Simba tumebebwa na Ngoma, Fabrice. Hao watu ndio wametubeba sisi.
Wanasema dakika zilizidi bwana.
Dakika zilizidi sana. Lakini si refa ndio mtu wa mwisho kumaliza. Kwani wao mbona walicheza mpaka dakika 96 juzi, 99. Na yeye mbona sisi hatusemi na umeshindwa kupata goli. Sisi tumecheza mpira, ina maana sisi tungembishia refa. Refa hajamaliza mpira, maana sisi tutoke uwanjani. Haiwezekani. Wale wachezaji wa Singida wenyewe walikuwa wanacheza kwa maelekezo. Bana dondokeni dondokeni, chezeni rafu, potezeni muda, wewe mwenyewe shahidi. Wale golikipa wao mara dondoke, mara sijui mwingine ajivunje, sijui nini. Sasa hivi ukidondoka mchezaji, ukipoteza muda, refa ana stopisha stopwatch. Ina maana yani mpira unapoendelea na sasa ndio unaenda pale. Ukipoteza muda refa anasimamisha.
Ndio zile zinafika 99.
Yani zile zenyewe.
98.
Zenyewe kabisa zile. Mtoto yake nepi bwana, mtoto yake nepi bwana.
Haipotei dakika hata moja.
Hata moja, yani haipotei dakika hata moja. Wenye Singida. Singida wangetulia pale, angalau labda Mungu angewaona.
Lakini wameshindwa. Simba katumia ukubwa wake. Sisi tumecheza na muda, sisi tumecheza, tumefuata refa anachokitaka, tumefanya mambo yetu. Burudani safi kabisa.
Bwana, nimeona kuna shabiki mmoja kaposti kitu fulani kwenye mtandao anasema umepigaje pale Msondo? Ile Kagere ile.
Ahmedi. Unajua maumivu. Sasa mtu akiwa na maumivu anatafuta njia ya kutoa maumivu yake. Na huyo shabiki na huyo mtu aliyeposti ni mtu wa Yanga.
Mtu wa Yanga.
Ni mtu wa Yanga. Na yeye alikuwepo Simba. Yaani pale kwenyewe anajuta kabisa kwa nini mimi nimeenda Yanga. Yaani yule toka aende Yanga aje kufurahi chochote, yani kitu chochote kuhusu mpira.
Hajawahi.
Hajawahi kufurahi. Yuko wapi sasa hivi? Akifanya hivi mara limemkuta ile, akifanya hivi yeye ana force mpaka anamkuta matatizo. Si sasa hivi tunatamba sisi. Simba ndo tunatamba sasa hivi yani. Sasa hivi hamna jezi. Uzikuti. Yaani ni kipindi cha nyuma kabla ya kombe hili ukipita kwa jezi, ukirudi kule jezi, sijui kujezi, lakini jezi sasa hivi wote wamezificha ndani.
Eh?
Kwa ajili ya Simba, sio kwa ajili ya timu yote, kwa ajili ya Simba. Sasa wao walitufunga goli 5 zimewapeleka wapi? Walifunga Jamhuri goli 5 zimewapeleka wapi? Lakini sisi ushindi wetu huo moja, penati, sijui nini, finali tupo. Na kombe tunabeba.
Tunarudi nalo.
Mapema. Kombe mapema tubala hapa. Mapema tunakopokea. Jumapili mapema.
Wanawasubiri sasa ligi kuu.
Ligi kuu? Mimi narudia tena kauli yangu. Tukirudi bara hapa. Yaani ligi kuu ikianza, mechi ya kwanza ya raundi ya pili. Simba tunaomba tucheze na Yanga. Au Azam sijui Tabora United sijui Mashujaa watusubiri kwanza. Tucheze na Yanga kwanza. Maana tuna mwani. Tuna mwani, tuna hamu, tuna mwani na Yanga, tuna hamu nao Yanga.
NANDO.
Tucheze nao. Mimi nakwambia, yani tucheze na Yanga kwanza. Tunamkanda zetu goli zetu, tunapiga zile 5, tunarudisha tena, tunapiga 4 9. Yaani sisi lazima tuwafunge goli 9. Na wale Yanga kuna mechi lazima tutawafunga goli 9 tu. Mimi nakwambia tutakuta kokote. Wakitukimbia NBC, Azam Federation. Yaani wale hawatukwepi.
Goli ngapi?
Goli 9. Unajua ninavyoongea hivi? Unajua mtu akiangalia ataona kama huyu jamaa vipi? Mbona anaongea goli 9 haiwezekani? Mimi nakwambia anakula goli 9. Amini mimi nakwambia.
9.
9 bila, yani 9 bila. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la 9.
Wanakuwa wamesimama?
Watajua wenyewe. Wamesimama. Bila biliani linapigwa, watakuwa wamevurugwa, hakuna cha nane wala cha nane, si cha nane wala cha nani. Si screen protector, si nani nani, hakuna. Tunavunja kila kitu, pasua kila kitu, ua. Hatari, yani sisi tunaua.
Hakuna huruma.
Sisi tunavuruga. Simba tunavuruga. Kwanza wale kosi la Simba kwanza wewe umeliona? Akitoka mtu anaingia mtu. Akitoka mtu anaingia. Maana yake huyo Ngoma sasa hivi yani kama kazaliwa upya. Yani Ngoma ndo kama kasajiliwa jana, alafu anatafuta namba. Unajua? Alafu yule Babacar ndo kama kaletwa kocha mpya sasa, Babacar ndo anatafuta namba. Huyo Luis naye ndo kama katoka kaumia mtu ambaye ameanza, alafu yeye anakaga sababu, yeye kaingia ili aonyeshe kiwango ili kocha aanze kumpanga yeye. Umeona balaa lake hilo. Kibu hayupo hapo. Shabalala hayupo hapo. Inonga hayupo hapo. Jamani jamani. Litakufa jitu, haki ya Mungu. Litakufa jitu.
Lakini hao wote mlikuwa nao bwana.
Lini? Kwenye mechi gani?
Mechi iliyopita dhidi ya watani.
Ya watani? Ndio nakwambia kuna namna. Mimi nakwambia kuna namna, wenyewe wanajua kuna namna. Hivi wale zile tano zingekuwa za kawaida, wangeweka mabango nchi nzima. Wangeweka mabango nchi nzima. Tumepiga goli 6, tuliweka mabango. Tumepiga goli 5 bila, tuliweka mabango. Tumepiga goli 4, tumeweka mabango, lakini wao zile 5 wameweka mabango na ile kwao ndio itakuwa nani mkuki wao kusimamia miaka yote mpaka labda watu wa Yanga wote wafe na timu ishike daraja.
Unataka uniambie kwamba kutinga hatua ya fainali kuna watu wameshukia, wamenuna?
Yaani sio kuna watu wamenuna, sio kuna watu wamechukia. Yaani taasisi zote tatu zimechukia. Maana sio watu, yani taasisi jumlisha taasisi zote tatu zimechukia.
Nani?
Azam FC imechukia, Singida wenyewe wamechukia, na hadi Yanga wenyewe wamechukia. Timu tatu zimechukia. Timu tatu.
Kutinga fainali.
Simba kutinga fainali, timu tatu zimechukia hapo. Kwani wewe huoni? Haya. Jana tumecheza na Singida. Mbona analalamika Yanga? Inawahusu nini? Inaumaga hiyo. Inachoma hiyo. Aya ya hatari. Inaumaga, inachoma kama pasi. Hey, upa mchezo nini? Ah wewe, fanye masiala wewe.
Simba.
Ah, Simba hatari.
Simba mnyama.
Yaani Simba sio mnyama tu peke yake. Simba ni dude fulani kubwa. Yani kubwa ambalo alibebeki, yani alielezeki yani. Hatari sana.
Hatari. Bana nataka.